Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Darasa la Uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Mavazi yanayoonyesha rangi ya nguo ya ndani ya msichana, hilo nalo ni tatizo. Kuna nguo zingine ukivaa, akipita mtu yani sio kuchungulia, yani kuangalia tu hivi, anaona ile nyekundu bila kufunua. Haja hapa sizungumzii mtu ambaye amekufunua, yani unapita tu, rangi ya nguo ya ndani uliovaa inaonekana. Hayo sio maadili mema, huo sio uvaaji wa binti wa kilokole. Kuna somo nimetengeneza, sio la leo, linaitwa mavazi ya kikahaba. Nimetengeneza somo hilo na nimezungumzia kwa nini wasichana wanavaa vile. Wana target. Wewe target yako ni? Unamtarget nani hapa? Unamtarget nini? Unamtarget nani kanisani? Mhubiri. Kwa hiyo lazima kila unachokifanya tukipime. Kwa hiyo jambo la nne, vaa mavazi ambayo yataonyesha una star. Kuna hekima wanafanyaga mafundi, wanavaa zile nguo, wanaweka zile inaitwa nini? Lining ndani. Kwa hiyo jamaa hata akichungulia hivi haoni kitu. Jaribu kutengeneza mazingira mazuri, ili mradi tu usionyeshe rangi, umevaa rangi gani, kwa sababu hauko kwenye biashara. Kama uko kwenye biashara, biashara nayo ina maeneo yake. Tukikukuta kule kwenye maeneo yale, tutajua huyu si mwenzetu, ni mwenzao. Hatutakulaumu, tutakuwa tunakuombea kama tunavyoombea wale. Lakini humu ndani, makanisani, kwenye jamii, kwenye mikusanyiko ya jamii, kuna namna ambavyo tunategemea maadili uya enzi. Jambo la tano, mavazi yanayoonyesha mikanda ya nguo za ndani za msichana. Kwa hiyo sio rangi tu, ile mikanda ina mvuto pia kwa mwanaume. By the way, hata kama hajaona rangi, lakini ukavaa sketi, ukavaa nguo ambayo itachora mikanda ya nguo ya ndani inapoishia,